Kitongoji kitakuwa na kituo cha kujiandikisha kwa wapiga kura. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na mwingine.
One SK News.
Mnaenda zenu Rujewa, mnazunguka mnawakumbusha vijana, watu wazima na wengi wote hao kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Pikipiki zinalindima zote hizi, na mkiwakumbusha jambo hili ni muhimu sana. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaongozana kidogo, tupite pale kwa mkuu wa wilaya, naye tumpe ujumbe. Anajua, lakini tumwambie kwamba tupo au inakuwaje? Nataka tuseme vijana mpo. Baada ya hapo basi tutaanza shughuli yetu.
Hapo kazi imemkuta mfanyakazi hapa.
Kipele kimpata nani? Kipele kimpata? Mbarali mko tayari?
Tuko tayari.
Nawashukuru sana.
One SK News.
Aliyesimama mbele yetu ndiye kiongozi wetu wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa jina lake anaitwa Mheshimiwa Maulid Surumbu, atakuja wasalimia muda sio mrefu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama unavyofahamu wilaya yako sasa na wilaya zingine nchi nzima ziko kwenye mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi ujao patakuwa na zoezi muhimu sana, zoezi la uboreshaji na uandikishaji katika daftari la mpiga kura. Leo vijana hawa kwa kushirikiana na timu yangu, mimi ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi katika wilaya hii, tuliona ni bora tuanze zoezi hili la uhamasishaji, lakini wewe ukiwa ni kama umezindua fulani hivi kwa kuwasalimia vijana hawa. Kwa leo vijana hawa ambao katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa takriban asilimia 60 watakuwa ni vijana. Wataanzia eneo la Igawa, wataamshaamsha vijana wao kuwajulisha kwamba kuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uandikishaji wake unaanza tarehe 11. Watapita hapa Rujewa, wanaenda Ubaruku, na zoezi hili la uhamasishaji na kuhamasisha kwa ajili ya watu kujiandikisha litaendelea katika wilaya yako. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu muda sio rafiki sana, nikukaribisha uwasalimie, iwe ni alama ya kuwahamasisha vijana hawa, lakini na wao watoka wahamasisha wenzao katika wilaya nzima.
Mbarali na Dr. Samia oye! Vijana na Dr. Samia oye! Uchaguzi na Dr. Samia oye! Maafisa usafirishaji oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu tawala wetu wa wilaya ya Mbarali, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, maafisa mlioko hapa kutoka vitengo mbalimbali, maafisa habari, lakini haswa hasa vijana wetu maafisa usafirishaji wa wilaya yetu ya Mbarali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kujitambulisha kwenu hili kundi muhimu la maafisa usafirishaji kwamba mimi ninaitwa Kanali Maulid Hassan Surumbu, ni mkuu wenu wa wilaya ya Mbarali. Godi Mbarali. Nawashukuru sana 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 vijana oye! Asante sana. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Mbarali kwa kuendelea kuwa na ubunifu wa hali ya juu sana kwenye mambo mengi ikiwemo hili la kuendea uchaguzi wa serikali zetu za mitaa. Mkurugenzi, hongera sana na timu yako, hakika mmepita. Hii ni dhahiri kwamba tutaenda kuandikisha wananchi wote waliofikia umri wa miaka 18 ili ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 basi waweze kupiga kura kuwachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa serikali zetu za vijiji. Vijana hongera sana, maafisa usafirishaji oye! Lakini pia nashukuru leo tunazindua Zoezi la kuhamasisha wananchi, na nimefurahishwa na ubunifu huu wa kutumia vijana wetu maafisa usafirishaji kwa ajili ya kuwakumbusha wananchi. Ifikapo tarehe 11 mwezi wa 10, kila mwananchi wa wilaya yetu ya Mbarali aliyefikisha umri wa miaka 18 ajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye daftari letu la kupiga kura. Na zoezi hilo litaendelea kwa siku 10 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10. Na baada ya hapo tutaendelea na maandalizi mengine ya uchaguzi ili ifikapo tarehe 27 kila mwananchi aliyejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura basi ajitokeze kwenda kutumia haki yake ya kikatiba ya kumchagua kiongozi bora.
One SK News.